Wow. Vijana hoye! Wana Mathare hoye! Wana Nairobi hoye! ODM, NASA, Ford Kenya, Wiper, ANC.
NASA. NASA.
Nina furaha kubwa kusimama mbele yenu. Siku ya mwisho tulikuwa hapa, tulikuja kutafutia kijana moja kura, anaitwa Kariuki. Tulipomaliza akaingia. Sasa tunakumbuka msemo wa wahenga walisema, mtoto wa nyoka hafundishwi kuuma. Alituuma hatukuuma. Sasa tumerudi hapa na tumekuja kama wananasa kuwaambia ndugu zetu wa Nairobi, vile mmejitokeza, vile tulikuwa kule Athi River juzi, tunasema Kenya imeiva, Kenya iko tayari, na tarehe 8 mwezi wa 8 NASA itaonana na Jubilee mundu humundu mundu. Tukiwa hapa leo, mimi nataka kujiunga na ndugu yangu Raila, yale yote amesema sitarudia. Najiunga na ndugu yangu Kalonzo, yote amesema. Nataka kuongezea hivi, watu wa IEBC tulipigana, Wakenya wakapoteza maisha, ndio nyinyi mkaingia ofisi. Tunataka kuwaambia ya kwamba matarajio ya kila Mkenya ni kuwa na uchaguzi wa ukweli na haki bila udanganyifu. Wakifanya udanganyifu wowote, Wakenya hawatakubali, na Wakenya wako tayari. Yale mnaona inafanyika, and thanks to the media, ile kichapo Uhuru na Ruto wamepata Kisii, ile wameonyeshwa Kisii. Hebu inua mkono tuone. We stand here and salute our brothers and sisters wa Kisii. Niliona Uhuru akijaribu kuinuka kwa gari, akaona wananchi hawana furaha, akateremuka. Haya. Haya. Na kule Kisii mimi nimestajabika sana. Nimesikia ndugu yetu Uhuru akisema ati Raila ndiye alisababisha mauaji ya 2007. Nataka kumwambia ndugu yetu Uhuru leo ya kwamba aulize wale walifanya uchunguzi, nani alichoma Wakenya katika Kiambaa Church Eldoret? Na Wakenya si wajinga, Wakenya wanajua.
Na tunataka kumwambia ule mtu anaitwa Ole Kaparo ambaye anasimamia mambo inaitwa hate speech. Ile hotuba ya Uhuru katika Kisii imekuwa hate speech kwa Raila. Na tunataka kuona ni hatua gani Kaparo atachukua. Na tunataka sisi kama wananasa, tunataka uchaguzi wa haki, wa ukweli na wa amani. Na amani itakuweko kama tunakuwa na heshima kati yetu. Na hiyo heshima itatokana na yale tunasema. Sisi tunajua na hatutaki kufufua ile iliyopita. Watu wetu walichomeka Naivasha, watu wetu waliuawa Kitale, watu wetu waliuawa Eldoret, watu wetu waliuawa Nakuru, watu wetu waliuawa Kisumu, watu wetu waliuawa hapa Nairobi, watu wetu waliuawa Mombasa. Na tumesema ya kale hayanuki, yaliyopita si ndwele, tugande ya leo na ya kesho. Bwana Uhuru Kenyatta, wahenga walisema siku za nyani zikiisha kila muti huteleza. Ndiyo sasa tunaona rais amechanganyikiwa. Turkana anatusi governor, Mombasa anatusi governor, Kisii anatusi Raila. Leo hatujui atatusi nani, lakini tunamwambia chuma chake ki motoni. Na nyinyi mko tayari? Mko tayari? Tunataka kuona. Asante, asante, asante. Tunataka hapa Nairobi muchukue viti zote vile Kidero amesema, za wabunge, za seneta, za mama, MCA na ya rais, yote muangushe tu moja kwa moja, moja kwa moja, kwa moja, kwa moja, kwa moja. Ikifika saa 2 asubuhi, Uhuru ako Gatundu, Ruto pengine atakuwa Sugoi au kwingine. Na tunataka nikimalizia kusema hivi, nchi yetu ina shida kubwa. And this is serious business, my fellow Kenyans. The country is bleeding. The country is hurting. Tulitokea kule Eastleigh, kila mahali tukipita, vijana kina mama walisema bei ya unga hatuwezi. Kila mahali bei ya unga hatuwezi. Jubilee imeingia katika uongozi, and this is about the ordinary man. Jubilee imeingia katika uongozi, bei ya unga ikiwa shilingi 60 kwa paketi moja. Sasa iko ngapi? 100 na 200. Alafu Uhuru anaenda bunge anasema serikali yake inaendelea kuboresha maisha ya wananchi, serikali yake sijui inafanya nini. I can tell you this, mtu anayesema yale rais alisema bungeni, kuna mwandishi wa vitabu Nigeria anaitwa Chinua Achebe, alisema a person who says such things is either a fool, a crook or a stranger. Sasa nyinyi wenyewe mtaamua whether is a stranger in Kenya, kwa sababu huwezi chezea wa Kenya. Asante vijana. Vijana oye! Vijana oye! Nikisema Raila sema NASA. Raila, Mudavadi, Steve, Weta, Kidero, Khalwale, Orengo, Muthama, Sisi zote NASA. Joho NASA. Haya. Nikimalizia, leo tuko hapa Mathare, tunataka kuvamia Central Kenya sasa. Tutaingia Thika, tutaenda mpaka kule kwao, mpaka tuwanase, kwa sababu mnajua ile njaa inakuuma wewe inauma Mkikuyu wa kawaida. Ile njaa inakuuma wewe inauma Mkale wa kawaida. Ile njaa inakuuma wewe inauma kila Mkenya wa kawaida. Na tunataka kuleta kila mtu katika meli yetu mpaka Uhuru abaki peke yake. Kwa sababu vile nimewaambia, haya. Mwisho kabisa ndio ndugu yangu Mudavadi akuje. Ndugu zetu, kama mmejiandikisha kama wapiga kura, hivi karibuni watafungua register kuangalia. Tunataka kila mtu akae chonjo kwa kuhakikisha wewe uko katika orodha ya wapiga kura, kwa sababu wanaweza kukutoa kwa ukora, na sisi hatuwezi kubali hiyo. Nataka kuwaomba ndugu zetu waandishi wa habari, tafadhali ndugu zetu wa Kenya, sisi kama wananasa tulipoingia kura iliyopita, vijana mnajua Rao, Stevo na Weta tulikuwa pamoja. Tumepitia katika kila majaribio. Raila alinyimwa pension yake, Kalonzo akanyimwa pension yake, Weta akafukuzwa akaenda akawachapa akarudi. Mudavadi ametujoin. Sasa tumekula ng'ombe mzima, mkia utatushinda? Mkia utatushinda? Ndio tunawaambia sisi zote. Haya. Sawa. Ndio tunawaambia vile tukiwa mbele yenu hapa, Raila is going nowhere, Kalonzo is going nowhere, Weta is going nowhere, Muda is going nowhere. We are all in NASA. Tuko wapi? NASA. Tuko wapi? NASA. Sasa nikisema Uhuru sema NASA yeye, eh? Uhuru, Ruto, Duale, Murkomen, Wakora wa Jubilee, NASA. Mudavadi.
Wololo yaye. NASA! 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 Asante sana. Mtawanasa. Mtawanasa. Nikisema 8 8 sema NASA. Yaani tarehe 8 mwezi wa 8. 8 8.